Ambapo imeanzisha, mtazamaji, kuzipa familia makao zaidi ya 1,500 ambazo zimekuwa zikiishi katika sehemu ya hifadhi ya wanyama ya Kirimon kwa zaidi ya miongo mitatu. Shamba hilo lenye ekari 43,000 limekuwa na mgogoro kati ya NYS, serikali ya kaunti na maskwota hawa hadi ambapo Rais Daktari William Ruto aliamuru mzozo huo kutatuliwa. Gavana Joshua Irungu akisema kuwa maandalizi ya kuwapa makao yameanza na wanawake watahusishwa katika kamati ya maskwota. Kaunti ya Laikipia inatarajiwa kufaidika na kuwa na hifadhi la wanyamapori.
President na sisi tulikubaliana ya kwamba tutenge sehemu kadhaa eka kama 4,000 na wao watenge 10,000 na ndio iweze kupatiwa wale squatters wa kule. Na kwa hivyo tungetaka kuongeza, na kwa sababu akina mama wameuliza ya kwamba wangetaka kwa ile kamati ya task force ile inajadiliana hayo mambo waweze kuhusishwa na kuwekwa kule, na leo hii tumekubaliana akina mama watatu wataongezwa kule kwa task force ndio waweze kuleta ile mjadala wa akina mama na ndio haki za akina mama kwa hiyo mgao wa Kirimon waweze kuongezwa pale. Tena tumeongea mambo mengine kwa sababu ya mambo ya pombe. Wakati tunaongea mambo ya pombe, wale wanahusika sana na wale wanapata shida sana kwa sababu ya ukunywaji wa pombe uncontrollable ni akina mama. Na kwa hivyo tumesema ya kwamba kutoka kwa jamii hizi zetu, kwa sababu mara nyingi wakati tunatengeneza liquor license board, akina mama kutoka kwa wafugaji, the indigenous women hawajahusishwa. Na kwa hivyo leo kwa kupitia hii kongamano, na tumependekeza ya kwamba akina mama kutoka Laikipia North wawili kutoka kwa jamii ya wafugaji tutawaongeza kwa ile liquor license wakati tunajadiliana mambo ya ukunywaji wa pombe na control of pombe na kupitisha zile license za zile bars, akina mama watahusishwa. Na kwa hivyo hayo ni kati ya yale mambo tumekubaliana.
Na